Binti wa Kahaba sehemu ya 33. Ilipoishia, akaanza kumshika shika taratibu huku anamlamba sehemu mbalimbali za mwili wake. Wakati huo Vivian akawa ameanza kulegea. Endelea. Alimfuata akamsogelea, wakaanza kubadilishana mate taratibu, na wakati zoezi hilo linaendelea, kidole cha kati cha dokta kilikuwa kinapekenyua kwenye utamu wa Vivi kwa ufundi wa hali ya juu. Kitendo kilichompa raha Vivi akawa anapiga kelele na miguno ya raha mpaka akajisahau kabisa kuwa chumba cha pili Richi alikuwepo na angemsikia. Richi alisikia miguno ile, kwanza hakuamini, lakini alipotega sikio vizuri alisikia. Ah, dokta, ingiza. Aliposikia vile alishtuka sana, akainuka pale kitandani huku anasali isije ikawa mke wake anachepuka. Aliamka akavaa bukta yake kisha akaanza kuelekea kule kelele inapotokea. Haiwezekani, si sasa hivi tu nimempa mapenzi mpaka akaridhika, sasa nini? Aliwaza ayo huku ananyata akifuata sauti inapotokea. Ingawa hakuwa anaona, nyumba yake alishaizoea, hivyo kona zote alikuwa anazifahamu na ile sauti alijua kabisa inatokea kwenye chumba cha wageni. Alifika akasimama mlangoni akatega sikio ambapo alisikia sauti ya Vivi ikisema, "Dokta, nataka sasa, mbona hivyo, ingiza bwana, naumia mwenzako." Richi aliposikia sauti ile ya mke wake, alisukuma mlango ukafunguka, akasimama mlangoni. Dokta aliyekuwa anajiandaa kuchomeka mashine yake kwenye utamu wa Vivi alipomuona Richi alishtuka sana, akamwangalia Vivi na kumuuliza, "Huyu mtu ni nani?" "Shishis, nyamaza, ni mume wangu, lakini usiogope maana he." Vivi alimjibu taratibu kwa sauti ya kunong'ona, na dokta aliposikia kauli ile, hata kabla Vivi hajamalizia kusema kuwa haoni, dokta alipiga magoti akisema, "Boss, nisamehe, mke wako hakuniambia ameolewa jamani, na kuomba usiniwe, sikujua jamani, na kuomba bosi. Yaani Vivi unanifanyia hivi, tatizo ni nini? Unaingiza wanaume ndani kwangu, wewe kijana unaitwa nani?" Richi alimuuliza dokta, lakini dokta badala ya kujibu alishangaa sana, akamwangalia Richi kwa makini kisha akamgeukia Vivi kisha akasema, "Bosi nisamehe, haiwezekani uwe umenisahau, nisamehe bosi." Dokta alijibu bila kujua kuwa Richi hakuwa anamuona mpaka wakati ule hakuwa anajua kuwa Richi haoni. Na Richi aliposikia sauti ile ya dokta na baada ya dokta kumwambia kauli ile, ni kama kuna kitu alikumbuka, kwani alimwambia dokta aondoke. Dokta akatoka nje uchi huku nguo zake amezishika mkononi akiwa haamini kuwa ameachiwa. Kwa upande wa Vivi alikuwa anasoma mchezo wote na alikuwa anajiuliza dokta na Richi wamejuana wapi. Hakupata jibu, maana kwa maongezi yale ni kama vile wanafahamiana. Baada ya dokta kuondoka, Richi alisogea pale kitandani alipokuwa amekaa Vivi kisha akakaa. Vivi akasogea pembeni huku anamwangalia kwa hasira. Richi baada ya kukaa, machozi yalianza kumtoka na akiwa analia kwa uchungu alimuuliza Vivi, "Mke wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Kisa sioni au kitu gani umekosa kutoka kwangu? Kwa hiyo wewe unatakaje?" Vivi alimjibu kibabe. "Natakaje? Yaani umenikosea wewe alafu bado unakuwa mkali Vivi, kwa nini unakuwa kama kahaba?" Haha, hii kwa sababu mimi ni binti wa kahaba, kwa hiyo ukahaba ni asili yako. Sasa nitafanya nini ili uache ukahaba na ubaki na mimi? Hakuna cha kufanya, labda ufe. Kwanza subiri nije. Vivi aliongea kwa hasira kisha akaondoka akamwacha Richi akiwa kimya ameangaliza kichwa chake chini na kuna mida anasogeza miwani yake pembeni anafuta machozi. Vivian alielekea chumbani kwenye drawer akachukua bastola akaenda nayo kule chumbani alipo Richi, akamyoshea na kumwambia, "Kwa hiyo unatakaje wewe muuaji?" "Vivi, mke wangu unataka kufanya nini? Nani mke wako? Mimi ni binti wa kahaba, mimi ni Vivian, mlimuua mama yangu wewe, Abasi na wenzako, na kwa taarifa yako mimi ndiye niliyemuua Abasi nikiwa mdogo kabisa, na baada ya kukuona wewe nilikukumbuka, ndio nikaanza kukufuatilia. Sikupendi, nilikubali kuolewa na wewe ili nilipize kisasi, na leo nafanikiwa. Mali zako zote zinabaki kuwa zangu kwa sababu wote wanajua wewe ni mume wangu. Mlimuua mama yangu kwa kumwekea chupa hii, muuaji wewe, alafu leo unaniita mke wako, huoni hata aibu? Wewe ni wa kuniita mimi mke wako? Sawa, nimefanya kosa kutembea na wewe wakati ulishatembea na mama yangu, lakini haina shida, ni katika harakati za kulipiza kisasi.
Vivi aliongea kwa hasira huku machozi yanamtoka kwa uchungu. Richi alimsikiliza kwa makini lakini cha ajabu wala hakushtuka baada ya Vivi kujitambulisha kwake. Jambo lile hata Vivi mwenyewe alishangaa kwa sababu alitegemea angeshtuka sana baada ya kusikia historia ya Vivi. Richi alinyamaza kwa sekunde kama 5 kisha akasema, kwa hiyo unataka kufanyaje? Unajua sikuoni. Na kuwa hapa nimeshika bastola na kufumua ubongo kwanza, sijui nikuue kwa kifo kipi cha mateso, maana hii ya risasi ni kifo cha starehe sana, nawaza ni kuchome moto. Umuue nani sasa? Inakuua wewe, alafu unamjibu nani hivyo? Vivian alimuuliza Richi kisha akamsindikiza na kibao cha usoni. Richi alinyamaza kimya, macho yake yakawa mekundu kwa hasira na akiwa ameinamisha kichwa chini akasema, huwezi kuniua Vivi, na kupenda sana wewe, sema unachotaka nikupe, tusahau ya zamani. Eti niletee mama yako nimue na mimi ili tusameheane. Sina mama, alishatangulia mbele za haki, haha, sasa na wewe unamfuata, na kuwa ili moyo wangu uridhike. Sali sala yako ya mwisho, nitajua namna ya kujitetea mbele ya sheria. Haha, huwezi kuniua wakati na kupenda. Rich aliongea kwa kujiamini mpaka Vivi akashindwa kuelewa alichofanya, kwa kuwa Richi mwenyewe alishamfundisha kutumia bastola. Alirudi nyuma akaseti bastola yake vizuri, akamwelekezea Richi kifuani kisha akafyatua, lakini cha ajabu risasi haikutoka. Alifanya vile mara kadhaa lakini bado risasi haikutoka, na pale pale Richi akaanza kucheka huku anapiga makofi. Alicheka sana na kitendo kile kilipandisha hasira za Vivi. Vivian kuona vile alipiga mahesabu ya haraka achukue nini amue Richi, hakuona zaidi ya meza ya kioo iliyokuwepo pale chumbani. Vivi aliangalia meza ile kisha akawaza, nimeshamwambia ukweli wote, hivyo ni lazima afe kwa sababu nikimwacha yeye hataniacha, najua pia hataniamini tena kamwe. Vivi aliwaza hayo kisha akainua ile meza ili ampasue nayo Richi, lakini kabla hajafanya vile Richi alimkamata akamshika shingo kisha akampeleka mpaka ukutani, akatoa ile miwani yake akatupa pembeni, akamwambia Vivi, tulia wewe, mimi sio kipofu kama unavyodhani, ninaona vizuri kabisa na gemu lako nilishalishtukia kitambo, sawa, huwezi kuniua mimi wekenge, ninaona vizuri kabisa, na sasa kwa sababu umeshindwa kuniua mimi na kuua malaya wewe. Richi aliongea hayo kisha akamtandika Vivi kibao cha uso. Vivi akaanguka chini kama mzigo au gunia la chumvi, na bado hakuwa anaamini kuwa Richi anaona. Aliomba ile iwe ndoto, muda wowote ashtuke kutoka usingizini. Akiwa pale chini, Richi alimpokonya ile bastola kisha akatoa risasi alizokuwa ameziweka kwenye mfuko wa bukta, akaziweka kwenye bastola ile, na baada ya hapo akamwelekezea Vivi. Itaendelea. Kwa wale wanaotaka simulizi zaidi, ingia ndani ya chaneli yangu ya YouTube Sanza TV New Brand, subscribe ili uwe mwanachama.